Namheshimu mwenyekiti, is my brother, na nikataka jambo hili walichukue kama art of democracy. Art of democracy kabisa, kama art of democracy. Sasa nimemsikia kwenye, nimemwangalia kwenye nafikiri ni Azam ama ni Azam, sio? Alikuwa anaongea, sio? Mwenyekiti wetu anasema kwamba kwanza kuna kitu anataka kitoke kwenye fikra yake. Kitoke kwenye fikra yake. Namuomba akitoe mwenyewe haraka sana. Kwanza akatae mara moja haraka iwezekanavyo kuitwa yeye ni Alfa na Omega. Akatae haraka iwezekanavyo. Mwenyekiti si hawezi kuwa Alfa na Omega, yeye sio Mwenyezi Mungu. Sio Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo nimeona inamfanya kuna saa akiongea unamuona anaongea kama Alfa na Omega. Mmemsikia leo anasema yeye ametujenga sisi. Hilo neno limerudiwa kila mara. Kila mara. Tumejengana mheshimiwa mwenyekiti. Tumejengana mheshimiwa mwenyekiti, kaka yangu, tumejengana. Mimi wakati natafutwa na Mbowe kuingia Chadema, aliyetengeneza hiyo contact ni Makongoro Nyerere. Makongoro Nyerere aligombania ubunge 2005 kura ya maoni na CCM. Akashindwa na mtu anaitwa Felix Mrema. Mimi nikagombania ubunge kwa TLP nikiwa mdogo, 28 years old. Nikapiga kazi pale. Nikapata kura 42,150 dhidi ya kura 42,000, 44 ya Chadema. Na nilikuwa sina mawakala 50% ya jimbo. Nikapata kura 42,000, CCM kura 44,000. Chadema walipata kura 800. Naomba nirudie. Chadema kwenye uchaguzi huo walipata kura 800. Mimi nilipata kura 42,000 nikiwa TLP. CCM ikapata kura 44,000. Mrema akatangazwa kuwa mbunge. Sasa nani amejenga Chadema? Ni mimi niliyekuja na kura 42,000 ama ni yeye aliyenipa kura 800? Sikutaka kusema hili, lakini amini kazi ya siasa ni teamwork. Mwenyekiti hawezi kusema, amini hawezi kusema, yani haiwezekani kila mtu kwenye chama hiki kamleta yeye kamjenga yeye, kamleta yeye kamjenga yeye. Lissu alikuwa mwanasheria maarufu, Msigwa alikuwa second kwenye uchaguzi wa Iringa baada ya CCM. Chadema ilikuwa third labda. Mwenyekiti alichojaliwa kufanya ambacho anafanya mataifa mengi makubwa duniani, alihunt brain, alihunt want potential kisiasa. Na hata aliniapproach mara ya kwanza sikumkubalia. Nikaendelea kuwa TLP, kuwa TLP. Baadaye nikaamua kuingia Chadema mimi. Kuingia Chadema. Nikaanza kujenga chama pale. Kujenga chama ni historia ndefu, naweza kaandika kitabu nilijengaje chama. Nikaingia Chadema. 2010 nikashinda ubunge. Nikashinda ubunge. Na nilishindaje ubunge? CCM walikuja na utamaduni wa wanachama kupigia kura wagombea. Mimi nikajua Felix bado alikuwa ni threat. Nikageuza yale matawi ya Chadema kuwa ya CCM. Yakampigia Batilda kura ili Batilda amshinde Felix. Alipokuja Batilda nikajua game imeshaisha hii. Nikawa mbunge pale. Tukapata madiwani almost 49% wa Chadema. Baada ya mimi kuingia Chadema kutoka kura 800. Sasa nachosema ni nini? Siji hapa kutafuta ego. Nachosema ni kwamba siasa tunajengana. Kuna yeye ana weakness zake, tuna stress, sisi tuna weakness zetu. That's politics is, I mean, siasa ni teamwork. Haiwezekani mwenyekiti kwamba kila mtu anayempinga ana adabu kwa sababu alimjenga. Ameenda mbele zaidi, anasema sisi tumeanza kuwa na kiburi naye na hasira naye kwa sababu ya kukosa ubunge na kipato toka sasa. Kwa hiyo tumekuwa tukutane mara kwa mara. Ndugu zangu, hapa wote tulikimbia nchi. Wote nchi tulikimbia nchi. Wote wanaume mnajua karibu tuvae madera hapa kwa sababu ya yule jamaa alivyokuwepo hapa. Wote tulikimbia nchi. Mwenyekiti alikimbilia Dubai. Wenje tukaenda naye kana Lazaro Nyarando. Na kuna narrative inajengwa hapa. Kuna narrative inasema, inasemwaga hivi, nasiaga wanasema huko. Hao walivyokimbia, mwenyekiti alibaki. Mwenyekiti alikimbia. Mimi mwenyekiti amenikuta Nairobi.
Mimi naondoka nimeagana na mwenyekiti Nairobi. Picha ya mwisho mimi nimepiga na mwenyekiti Nairobi. Na tulikuwa tunakaa Neighbor Apartments. Na baadhi ya familia yake ikaenda Nairobi. Ikaenda Nairobi. Mwenyekiti akawa Nairobi, Dubai. Kwa hapa tumerudi wote baada ya Magufuli kufariki. Lakini inaonekanaga hapa yeye alikuwepo, alafu sisi wengine wote tulikimbia. Hii narrative sio kweli, tulikimbia wote. Na ndugu zangu, kukimbia risasi sio uoga, ni hekima ya kimungu. Ni hekima kukimbia, tulikimbia wote. Hasa kuna narrative inajengwa. Na hii narrative ni kwa sababu watu wake wanamuona ni alpha na omega. Sasa ni mbaya sana kwamba mwenyekiti anasema hawa watu tumeshindwa nani vizuri baada ya kukosa tumekuwa hatukutani, sijui hakuna mishahara ya pesa hivi na hivi, kwa hiyo ugumu wa maisha umesababisha. Ndugu zangu, sikilizeni jamani. Sikilizeni. Sikilizeni. Ubunge una utajiri gani? Ubunge una utajiri gani? Entrepreneur, mjasiriamali wa vitumbua aliye na focus, ana better future kuliko mbunge mwenye mshahara ambao uko permanent na ubadiliki. Huu ni utumishi. Kazi ya ubunge ni utumishi. Tulikuwa tunalipwa lese milioni 9. Maana yake kwa mwaka ni milioni 108, dola 40,000. Kabisa kabisa ni mtu serious, wewe ni investor, ni mfanyabiashara, unawaza biashara. Unaweza kusema dola 40,000 ni hela kwa mwaka. Actually iko below, yani mtu anayepokea dola 40,000 katika nchi zilizoendelea ni maskini. Wala hayuko kwenye middle class income. Alafu hapa katikati tulipokimbia hatukuwahi kukutana, tumekuja kukutana juzi. Tulipokutana juzi kila mtu amekuwa na mambo yake na maisha yake. Lakini ukifikiri kwamba kazi hii tunaifanya kwa sababu ya hela, mimi sifanyi kazi hii kwa sababu ina hela. Ubunge is too cheap kama naangalia pesa. It's a peanut. Peanut kabisa. Peanut. Kuna watu tulikuwa tunafanya nao biashara. Tunafanya nao biashara, tukawaacha tukaingia kwenye siasa, kwenye harakati sisi. Leo ndio watu tunakwenda kuomba michango ya kuendesha harakati. Wamefanya vizuri katika maisha ya biashara. Wameenda mbali. Kuna watu waliwapa mitaji. Mimi na miaka 28 na miliki ice mbili na min supermarket na Volkswagen na kwangu. Yani mimi hii kazi ni utumishi. Nataka mwenyekiti ajue kazi ni utumishi. Na kama wanachadema mnaitafuta hii kazi kama ajira na mnaona hii kazi ni kazi ya mafanikio sana, wanachadema, na kuhakikisheni kwamba tuna poverty mentality. Mshahara wa ubunge sio mshahara wa mafanikio. Mafanikio yako katika biashara na ujasiriamali. Kama unatafuta pesa, ubunge sio kazi yenye pesa, labda kama unataka kwenda kuiba. Pesa ziko kwenye biashara, kwa wajasiriamali. Kwa mimi nimwambie mwenyekiti kwamba tumerudi miaka miwili iliyopita. Kwa hata hatukukaa sana, kwa sababu baada ya uchaguzi mkuu tu, baada ya kampeni tu, baada ya wiki moja mimi nikakimbia nchi, wiki mbili. Yeye akakimbia, Wenje akakimbia. Kwa actually hatujawahi tena kuja kubondi. Tumekuja ndo tukaanza kuinua chama. Hatukuja kubondi. Hatujawahi kubondi tena. Kwa hicho alichokuwa nakisema Azam so really, sio kweli, sio sahihi. Sio sahihi kabisa. Sio sahihi. Na mimi niseme tu mheshimiwa mwenyekiti, nimwambie hili kwamba sisi ni teamwork. Sisi ni teamwork. Maandamano makubwa ya chama hichi nchi hii yalianzia Arusha. I organize that. We are teamwork. Aliye na nyundo ampe mwenzake jembe, aliye na jembe ampe mwenzake koleo. Na ukiishi katika spirit ya teamwork, hutabeba utukufu, hutabeba glorification. Hatufanyi siasa, mimi sifanyi kazi hii ili nitukuzwe. No, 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 no. Ndio maana nasema hivi, siwezi kuja kusema hapa nimepitia mateso kwa ajili yenu, nimekwenda jela kwa ajili yenu. Jibu ni rahisi, umechagua, kaa kwako. Jibu ni rahisi, umechagua, kaa kwako. Mimi nikifanya kazi ya utumishi hii ya uinjilisti ya kutupigania watu, sitakiwi kuona mateso kama thawabu ambayo nyie mnatakiwa mnilipe. Natakiwa nione mateso kama thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba nafanya kazi ya maana hata kama nyie hamuelewi.
Hata kama nyinyi hamtambui, lakini kazi hiyo inanipa. Na mimi ni Mkristo, neno la Mungu linasema nilikuwa mtoto na sasa ni mzee, sijaona mtoto wa mwenye haki akiomba nini. Kwa kuna watu wengine tunafanya kazi hii kwa sababu mtoto wetu asije kuomba chakula. Kwa hii kazi hatuifanyi. Yani hivi kweli nilisema unavizia, unakaa miaka 5 unagombana na serikali, unagombana na IGP, unagombana na DCI, rafiki zako wanatekwa na uawa, watu wanapigwa, unapeleka watu barabarani, people twendeni, wakipiga moja maiti kanyaga maiti twende mbele, watu wanakufa, ili nije niwe mbunge. Yani nachukua riski kubwa hivyo kwa sababu tu ya kuwa mbunge. Yani kwa nini kama issue ni ubunge, kwa nini kesho kuna mkutano mkuu, kwa nini kesho nisikae na CCM? Yo, sikiliza, mimi nataka hela, mkinihakikishia this amount of money, mimi hapa nakuwa nitawasaidia kazi yenu. Kwa nini sifanye hivyo? If issue is money. Issue is not money. Issue ni kwamba tatizo hili lina shida. Tunataka tu transform mindset za watu. Watu wafikiri wawe na empathy na sympathy. Mtu ampende jirani yake, akisikia jirani yake ameumizwa aache kila kitu afanye. Actually tunataka tufanye hiyo kazi. Hiyo kazi payment yake haina price tag. Na wanachadema wakijua hilo, hawataanza kuvizia ubunge viti maalum. Na ukitaka ujenge chama imara, lazima huwe na viongozi ambao wanatazama bunge sio kama ajira, wanatazama bunge kama platform ya kupigania haki na kubadilisha taifa. Mimi ningetaka kuwa mbunge leo, ningekuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Ningekuwa mbunge. Nilipewa ofa. Nilipewa ofa na Kipilimba, nilipewa ofa na Bashiru. Wakina Kitwanga walifanya hiyo kazi. Wanikutanishe na mzee. Tuongee, mzee anataka niwe. Bashiru akanihakikishia hapa tukufanyiwe kura za maoni. Nilimwambia I'm not stock on the shelf, I'm not blue band. I don't have a price tag. Wakati nakimbia nchi nilikuwa na deni kubwa. Nikiwa Nairobi, Speaker Ndugai alifanya mission ya kuleta nchi hii. Akaongea na baadhi ya ndugu zangu, mwambie mzee hana shida na yeye, ana shida na wakina Mbowe tu. Aje hapa atampa kazi. Nikapewa na ahadi, mimi sikuondoka na kiinua mgongo. Nilifukuzwa bunge, ukichukua muda ambao nimefukuzwa bunge ni miaka 2. Nilikuwa na madeni. Nimeshaandikiwa barua na CRDB, wanataka kukamata property zangu. Sio easy, sio easy, don't take it easy bro. Sio easy, ni pressure. Pressure is not easy. Nilikataa kwenda kwa CCM. Lakini unataka kujua Mungu ni mwema na anaweza. Sina deni. Ndugai sio speaker. Bashiru sio katibu mkuu. Kipilimba sio DJS. Alafu Magufuli naye amefariki. Alafu mimi niko hapa. Na deni sina. Na deni sina. Na deni sina. Nataka niseme hivi. Sipati hela kwa sababu siwezi kushindwa kupata hela yote ninayotaka. Focus, determination, faith and courage. Full stop. Any money I want to get in this world, I'll get. Faith, determination, courage. Naweza nikaanza mimi kuuza chips barabarani ikiwa mtoto wangu tu atapata chakula mezani, and I will never feel shy. I'm a hustler. I'm a hustler bro. I can do anything. Kwa mimi siwezi, yani siko hapa tu, sio siko hapa mimi kuvizia ubunge. Ndio maana nilisema ukishinda mwenyekiti mimi sigombani ubunge. Sigombani ubunge. Sigombani ubunge nikishinda. Kasikia yeye anasema amekimbia huko. Oh, brother, tena mwambieni anyamaze kwa sababu nimeongea na Lau Masha, anaweza akafanya press hivi karibuni. Tunataka Lau afanye press hapa. Kuna kitu Lau anataka kuongea, atafanya press siku mbili kabla. Mtaona nchi itakavyochangamka hii. Ne? Sifanyi wala sijuagi kama nafanya siasa kwa ajili ya kuwa popular. Mtasema hawa nimewafanya kuwa mashuhuri. Brother, unamfanyaje mtu kuwa mashuhuri? Yaani mtu ambaye anasema wewe rais usipojirekebisha Mungu amesema utakufa. Huyo mtu umemtuma asema maneno? Mtu anakwenda jela kwa sababu ya kupigania kozi. Yani mimi napataje nani unamfanyaje mtu anakuwa mashuhuri? Hivi mimi nataka kujua hiyo formula. Nataka nimfanye mmoja wenu kuwa mashuhuri hapa. Nafanyaje? Unafanyaje kumfanya mtu kuwa mashuhuri? Huwezi kumfanya mtu kuwa mashuhuri. Na ndugu zangu, Tukianza kufikiria umashuhuri ndio issue ambayo inatufanya tutoke kwenye siasa, tumeisha. I don't know, I don't want anybody kunijua mimi jina langu. Sitaki mtu yote, nataka dhamira yangu ijue nafanya jambo jema. Full stop. Yaani unamfanyaje Msigwa kuwa mashuhuri? Msigwa ametoka jela kwa mfano. Ametoka jela, anafika mlangoni, anakutana Polepole na watu wa usalama wa taifa. Rais anakuita Ikulu. Msigwa anakataa. Anamkatalia ndugu yake. Unamfanyaje Msigwa kuwa ile issue unampa Msigwa heshima? Watu wanajulikana kwa sababu ya heshima na wengine wanajulikana kwa sababu ya ujinga.